Yes, mtazamaji, kwa siku za hivi majuzi na hivi karibuni na sasa hivi tunavyozungumza, kumekuwa na swala zima la masaibu ambayo wanapitia mabinti wanaosafiri katika mataifa ya nje. Tunapozungumzia mataifa ya Uarabuni na tunazungumzia pia mauaji ambayo yanafanyika kule, tunazungumzia pia uwepo wa mawakala ambao ni walaghai ama fake agents ambao wanawalaghai wananchi, pengine watu. Zimekuwa hapo stories za kuwa kuna vijana wamesafiri kwenda kule na badala yake hakuna kazi yoyote ambayo wameweza kupata. Leo tuko naye binti ambaye tutakuwa tunasemezana naye mawili matatu, aweze kutuelezea baadhi ya changamoto ambazo ziko kule, kwa sababu kwa muda fulani amefanikiwa kuwa kule, ameweza kutangamana na kutagusana pamoja na mawakala tofauti tofauti, mabinti tofauti tofauti, na pia amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya uchambuzi kupitia mitandao ya kijamii kama vile TikTok kuhusiana na changamoto hizo. Kwa hiyo karibu sana ndani ya Talanta Mwanza Media, naomba uanze kuitambulisha majina yako tafadhali.
Asante. Kwa majina naitwa Sandra ambayo anajulikana kwa kitambulisho, naitwa Sandra Francis Andalla, but kwa majina ambayo ni ya TikTok najulikana kama Jojo wa Queens ama Sabrina Muhammad.
Yes.
Shukran sana.
Okay, karibu sana. Yes, pengine uweze kutueleza experience yako katika mataifa ya nje, pengine ni ya muda gani na ni kipi ambacho kilikupelekea na kilikufanya wewe ukaamua kuwa mkereketo hasa katika mitandao ya kijamii hasa TikTok, ukaamua kuwa imefika wakati hili swala la masaibu ambayo mabinti wanapitia kule uweze kulizungumzia ama kulijadili kupitia TikTok.
Kwanza sababu ya kwanza, kwa sababu unajua ukishakuwa kule pengine umepita ile experience, pengine ushaka miaka kama 4 ama 3, huwa at least unaweza kumfahamisha mwenzako pale ulipokosea wewe kwanza, naye asiregelee yale makosa.
Yes. I know.
Kuna wakati mimi mwenyewe, wakati zile nyakati za mwanzo, nilikuwa naona huyu mama kwa nini ananipigia kelele, lakini nilipokuja nikajua nafaa niende hivi ili tuepishane na kelele, nikajua laini zangu.
Yes.
Unajua muhimu kwanza lazima ujue laini zako.
No.
Usipojua laini zako utamwona yule mtu kama anakupigia kelele. Na kiusahihi kabisa, bosi yoyote hata hapa Kenya kwetu, ukifanya kazi yake bila weledi ama ukifanya kazi yake bila kuzingatia mistari yake, mtakosana.
Yes. No. Yes. No.
Sasa unapata wasichana wengi wa Kenya hawana ile temperature kuwa like I have to cool down, nisipandishe hasira, huyu akipandisha hasira, wanaona yale majibizano.
No. Yes.
Afu wale wenzetu hawezi kuhimili hasira, hawezi kuhimili hasira.
Mm-hmm.
Wewe ukipandisha sauti na yeye akipandisha sauti, anaona umemdharau.
Mm-hmm.
Ending yake huwa sio nzuri, na wasichana wetu wengi wanafeli na pale.
Okay.
Lakini yule mtu akipiga kelele, wewe ukinyamaza, ukijua tu hata kama hujakosea, wewe nyamaza, mwisho huwa anajirudi yeye mwenyewe, anasema kwa nini nilimpigia kelele? Anakuja anakuomba samahani, kwa sababu huwa anajua makosa yake. Matatizo mengi tunajiletea sisi wenyewe wasichana, kwa sababu tunapenda ile kujibizana, alafu pia tuna ile kuwa tumekutana kwenye mtandao, anakwambia mi bwana, bosi wangu akifanya hivi bwana, mimi nafanya hivi, nitajibizana naye, mimi namwambia hiki fulani. Na unajua ni makosa makubwa.
No.
Unaambiwa, ukiambiwa akili za kuambiwa ongeza na zako.
Mm-hmm.
Sasa wewe ukichukua yale mambo ya wale watu wengine, ukiyachukua tu vile vile alivyo na ukienda ukiyafanyia experience, yalifanya kwangu, haiwezi kufanya kwako, unajua.
Yes.
So wasichana I think wanafaa kuwa wajue, okay, nimeelezwa kitu fulani na msichana fulani. Je, nikikifanya nitafanikiwa? Je, kitanisaidia?
No.
Je, nifanye mbinu gani ili niendane na huyu mwajiri wangu?
Yes.
Kwa sababu wale akili zao haziko kama zetu. Nitakupatia tu mfano mdogo. Unaona kama sisi huku kwetu Afrika, mamangu mzazi akigombana mimi nitanyamaza.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Wale mama mzazi akigombana na kijana akigombana, hakuna anayeshusha sauti. Mtoto yuko juu, mama yuko juu.
Kweli.
Sasa huwezi jua nani anafaa kumsikiza mwingine, na hiyo ni challenge kubwa sana.
Mm-hmm.
Sasa wewe Mwafrika ukibeba ile unasema hao wenyewe mbona wanapandishana sauti, pia mimi acha nipandishe sauti, unapata unafeli.
Kweli.
Yeah, so vitu kama hivyo ndio vinatuzengua.
Na kumekuwa na tetesi ambazo tunataka tuone kama ni za kweli, kwa sababu masaibu mengi ya mabinti ambao wengine wanatolewa waya hata na mabosi wao, na kumekuwa na kizaazaa, pengine ikitokea bosi wa mara nyingi inaenda na a certain balance ya kuwa bosi wa kike kama hakupendi, bosi wa kiume anakupenda ama anakupendelea, na wakati ambapo anakupendelea kwa njia moja ama nyingine, yule bosi wa kike anaona kana kwamba wewe unatembea na mume wake, tutumie lugha hiyo.
Yeah.
Hili ni jambo ambalo tunataka tuelezee kuwa lipo ama alipo, alafu pia tuweze kuangalia maadili ya wasichana Tunapozungumzia mbali na kupigiana kelele na kufanya nini, kuna jinsi ambavyo pengine mavazi ya mtoto wa kike ama mfanyakazi anayefanya katika nyumba ile, kwa sababu mimi naamini kuna vitu vingi unaviona katika filamu, na filamu mara nyingi zimebeba ujumbe ambao unafanyika kila siku katika maisha. Unaweza pata baba mwenye nyumba amempenda binti kwa sababu ya mavazi ambayo anavaa, pengine anavaa vitu ambavyo havimstiri vizuri, yeye hajistiri vizuri. Alafu pia kuna lile swala la kuwa pale kwenye nyumba communication yake na yule baba, kuna vile ambavyo kuna majukumu fulani ya mama yanaendelea kufanywa na yule kijakazi pale nyumbani. Mwisho wa siku inachangia vitu kama hivyo. Je, hili swala la kuwa mabinti wanauliwa kwa sababu wanaingia katika mahusiano na waume wa mabosi wao ama waume katika zile nyumba ambazo wanafanya kazi, ni jambo ambalo lipo, na kama umelishuhudia, je, ni vipi ambavyo linaweza kutatuliwa na mabinti wenyewe?
Naam, mimi naweza nikakwambia hivi, hivyo ni vitu ambavyo vipo tena vinatendeka. Hapa majuzi tu nilikuwa na kesi ya msichana ambaye amefuatwa na bosi wake kama mara tatu mpaka akaumia mguu, ikapelekewa aende ofisini.
Yes. Naam.
Na katika ile kesi nilikuwa mmojawapo kwa nisuluhishe ili tuone atarudi vipi Kenya ama atabadilishwa nyumba nyingine.
Yes.
Ni vitu ambavyo vipo. Sasa tukija kwa mavazi, unaona kama mimi mahali ambapo nilikuwa nafanya kazi, nimepewa ruksa ya kuvaa nguo yote ninayojisikia mimi.
Naam. Yes.
Lakini mimi binafsi nilichagua nikasema mimi ni mtoto wa Kiafrika. Afrika alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametujalia neema.
Naam.
Yeah. So wewe ukipewa ile chance ya kuwa okay, unaweza kuvaa chochote, je, jiulize kitakufikisha wapi? Na wewe pia yani ndio pale pale tunarudi pale pale, ukipewa nafasi ya kuwa ufanye kitu, pia wewe angalia advantage zenye zitatokea pale, faida, hasara.
Mm. Mm-hmm.
Sasa mimi kama mimi binafsi, mimi nimepewa uhuru wa kuvaa nguo yote ninayojisikia, lakini mimi nilichagua kuvaa uniform.
Naam. Yes.
Tena nikiagiza uniform namwambia nataka XX large, kwa sababu niepuke vile visango.
Mm-hmm.
Unaweza kukutana hata na kijana bahati mbaya akakukurumba, unaona, wewe utasema oh, sijui nini na nini, lakini kuna vile vitu vingine wewe mwenyewe ukipewa yaani ukipewa ile bahati ya kupita na hapa, angalia, je, nikipita na hapa nitakutana na nini huko mbele?
Mm-hmm. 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 Naam.
Yeah. So wasichana wengi huwa kuna ile kwa shapo ile freedom anabeba kabisa, anasema okay, nimepewa freedom. Ah, sasa sema yuko sawa. Lakini ujue Mwarabu ni mtu ambaye anageuka kama chameleon. Unaweza kukaa naye kama miaka 20, lakini kwa sekunde kidogo tu hivi akageuka, akawa mbaya kwa ukashangaa what happened.
Mm-hmm. Naam.
So wasichana I think wanafaa kuangalia, okay, nimepewa hii nafasi, je, nitumikie vipi? Je, niende vipi ili nifike hapa? Unaona kama mauaji, kuna automatically Waarabu ambao ni wabaya wabaya by natural, hata kama hujalala na bwanake, hujakuwa karibu na bwanake, wao huwa ni wabaya.
Naam. Naam.
Sasa ile yani it's just automatic.
Yes.
Yeah, naweza kusema it's just automatic.
Na pia kuna hili swala la mawakala ama agents ambao wako, kwa sababu kumekuwapo na visa, wengine pia ni rafiki zetu tunawajua, ambao vijana wamesafiri na kunatokea pengine post ya kuwa kunahitajika watu Dubai, kuna kazi, na badala yake wanafika kule wanawekwa camp, alafu hakuna kazi, wanaenda wanamaliza mwezi miezi miwili, baadaye mtu anafaa kutumia pesa yake. Ukiangalia kuwa katika taifa lile pengine hiyo pesa aliyoenda nayo pengine milioni imechukuliwa nyumbani, aende aje abadilishe maisha ya nyumbani kwao. Mwisho wa siku anafika kule anapata kuwa analazimika kugharamika yeye mwenyewe, hana kazi, hajui jinsi atakavyorudi, wakala amewacha pale. Hili swala la fake agents, je, linaweza kutatuliwa vipi? Au ni mbinu gani ambazo, ni vitu gani ambavyo mtu anaweza kuviona aweze kujua tayari huyu ni fake agent? Ni vipi wanaweza kuepukana na vitu kama hivi, hasa vijana, kwa sababu swala zima la ukosefu wa ajira nchini Kenya linapelekea kila mmoja anapopata fursa ya kusafiri katika mataifa nje, basi analikumbatia, na hapo pia kuna chimbuka fake agents wengi sana. Yes.
Mi naweza kusema hivi, serikali yetu inafaa kuingililia.
No.
Unajua serikali yetu ikiingililia pale katikati itatusaidia, kwa sababu maagent mwanzo feki wamekuwa wengi.
No. No.
So kwa upande wa wanaume ambao wanajilipia, hata kwa especially kwa wasichana ambao wanaenda free, wanatapeliwa sana.
Yes.
Agent anatoka hapa anamwambia msichana, ukifika kule mimi nitakuwa nakuongelesha ile miezi 3 yenye utakuwa kwenye unaangaliliwa ile miezi yako 3 kama unaweza kuchukuliwa kabisa ama vipi, nitakuwa naongea nawe. Lakini msichana akishapanda ndege akitoka hapa ndio masalama. Agent mwanzo atamfungia simu, mwanzo atamwambia yeye ni mvivu, hapendi kazi, atamtafutia kila sababu, atamblock kila mahali.
Na ukumbuke msichana akishatoka hapa, sauti yake ni agent, kitu chochote kimpata ni agent.
Mhm. Naam.
So mimi kama pana uwezekano, ningeomba serikali yetu, kwa sababu kusema ule ukweli, watu ambao wamesafiri kutoka nchi za nje wanalipa ushuru mkubwa sana kwa hii nchi, wanachangia ili pato letu la Kenya sana.
Naam. Yes.
So vile wanavyochangia pato letu, yaani serikali yetu kuanzia rais, kuanzia ma agent, wewe yaani wasimame wao kama wao, wahakikishe huyu agent anayekusafirisha, je, amequalify, ako na vibali kamili?
Naam. Naam.
Je, mahali anapokupeleka, je, ni sahihi? Yaani wapangilie mipangilio fulani ya kuwa wakiangalia hivi wanajua wewe umelipa kama hiyo 150,000, lakini haiendi pali bure.
Naam.
Serikali yetu ya Kenya ndio inaweza kusaidia, kwa sababu tukisema sisi tubaki tuongee, I don't think kama itasaidia, lakini serikali ikiintervene, I think tunaweza kusaidika pale pakubwa.
Okay. Kwa sababu tukiangalia kuna wakati kulikuwa na visa vingi sana vya mauaji, kulikuwa na visa vingi sana vya mauaji, na katika visa hivi vingi vya mauaji ambavyo vilikuwa vinatokea, mabinti wanaletwa, wanasafirishwa. Hata tunakumbuka Sonko kuna wakati alikuwa akisaidia watu waweze kuletwa nchini Kenya. Watu wanapoletwa nchini Kenya, wakati wanarudi nchini Kenya, kuna maelfu ya wengine wanasafiri kwenda mataifa ya nje. Pengine unapozungumzia serikali iweze kuwajibika, mimi nahisi pia tunafaa tuwajibike katika kutengeneza nafasi za ajira hapa nchini, ili pia tuweze kuepukana na maswala ya kusafiri sana nje, kwa sababu tunaweza sema kuwa kwa sasa hivi hatujui taifa gani ni salama. Tukiangalia mataifa ya Uarabuni, tukizungumzia Saudi Arabia, tunaona kuwa pengine visa vya kuteswa ni vingi. Tukienda tukiangalia mataifa kama Dubai, tunapata kuwa fake agents pia wamekuwa wengi. Kule ambako kunaonekana kuna afueni, fake agents nao wanaingililia kati.
Ya wanaingililia.
So sijui kwa upande wako unahisi vipi, na kumekuwa na wengine wanasema kuwa kuna mabinti ambao washaenda kukaa katika mataifa ya Uarabuni kwa sababu waliwekwa pale. Kuna watu, kuna mabwenyenye pia kule, they are taking advantage ya wale ladies kuwachukua, kusema watawaoa, baadaye wanahangaika na wao kule. Pengine unahisi kuwa tatizo hili lote ambalo lipo la mabinti ambao wanasafiri nje na kurudi linaweza kutatuliwa vipi hapa hapa nchini bila watu kusafiri? Alafu pia kuna kisa cha kuwa wengine wanasafiri nje, wanaketi miaka yao yote, wakirudi hakuna uwekezaji wowote ambao wamewekeza. Hii shida pia inachangiwa na nini pia?
Kwanza niseme hivi, sisi wengine background ambazo tumetoka, kuna wazazi wetu ambao wengine huwa hawajui ile dhiki. Mimi natamani kama pata mzazi ameketi mahali ajue yule mtoto mwenye yuko kule anapata dhiki nyingi.
Yes.
So mtoto kama amekutumania pesa kidogo, mjengee hata kibusiness, hata kija, hata kama haitakuwa kubwa, atasema alhamdulillah, nilitoka mzazi wangu lakini amenifanyia hiki, hata japokuwa sio kikubwa vile, lakini akona mali ambayo jishikilia.
Naam. Naam. Naam.
Kuna watu ambao wanasafiri wanakuja wanafikiria wameenda kutoa mawazo kule, lakini wanarudi tena wanapata depression, msongo wa mawazo, vitu zote hizo zinawasonga.
Naam.
So mzazi pia wewe kama uko hapa Kenya na mtoto anakutumania zile shilingi 2, zitendee haki.
Naam.
Usishirikiane tu kwenda harusini, kuchora mapiko, sijui kufanya nini, yaani hivyo vitu. Yes, happiness is for free, lakini angalia mazingira ya yule mtoto mahali penye ameenda.
Naam.
Na kitu kingine ambao umesema kuhusu serikali ama kuhusu ajira zetu, mwanzo tuko na nchi nyingine nzuri sana.
Yes. Mhm.
Kenya ni nchi, yani niseme kwa ujumla, Africa is a very very beautiful place to be, lakini serikali yetu inafaa kutuwekea mazingira ambayo kuwa yani wewe ukimaliza pengine umemaliza form 4, kwa sababu unaona Warabuni tuko magraduate wengi kule, kuna madaktari kule, kuna maloya.
Yes. Mhm. Mhm.
I was surprised to meet a friend who was like, mimi ni lawyer and he's a security there na ni lawyer, he's a graduate, but kwa sababu ametafuta ajira huku hajapata, atafanya nini?
Mhm. Mhm. Naam.
Pale ndo kimbilio. Lakini pale kwenye kimbilio pia bado anakuja anapata, anafinywa, agent amemlipisha pesa nyingi, akifika kule kazi aliyotarajia sio kazi aliyopata.
Mhm. Naam.
So serikali yetu bado tunaililia serikali yetu, watutengezee mazingira yetu mazuri ambao tunaweza kufanya kazi hapa hapa kwetu na tukaingiza uchumi wetu kama kawaida, tukafanikiwa hapa hapa, kwa sababu na believe ajira zipo, lakini serikali sasa nikasema wametunyima, at the same time naweza wasema wametunyima.
Yes. Naam. Yes.
Unaona, kama nitakupatia mfano mdogo, kwa nini vijana wanaandamana?
Naam.
Kwa sababu Wameangalia kuna mwingine kama vijana wa kike wanaweza kusafiri kwa haraka, lakini kijana wa kiume anatoa wapi 150,000? Mamake mwenyewe pale nyumbani kula kwenyewe ni kujipiga.
Naam.
Unaona ile challenge.
Naam.
Tunapiga makelele, vijana wetu wanaingia kwa mihadarati, lakini unajua pia mazingira ya pale nyumbani yanasababisha.
Yes.
Unajua kuna wewe unaweza kucontrol, lakini kuna mwingine hawezi kucontrol.
Naam.
So serikali yetu iangalie, yani iangalie, okay, tunafanya haya mambo yote, je, vijana wanaishije? Kwa sababu tuko na graduate year by year, tuko na graduate year by year, tuko na graduate.
Naam. Naam. Yes.
Je, hawa graduate tunawapeleka wapi?
Naam.
Yeah, tunawapeleka wapi?
Okay, mpenzi mtazamaji, basi tunamalizia malizia, nimeelezwa kuwa tuko na dakika 2 na natumai tutaweza kupata muda mwingine tuweze kukaa tuzidi kusemezana zaidi, na nasikia umeweza kuchambua swala zima la changamoto ambazo zipo, na unaona ni inasikitisha kumwona wakili ama lawyer ameweza kusafiri katika mataifa ya nje kwenda kutafuta kazi ya security ilhali amesomea uwakili. Na kwa kumalizia malizia, pengine ushauri wako ni upi hasa katika mabinti na vijana ambao wanaenda kule, kwa sababu kuna swala zima, kuna mtu anasafiri nje alafu pesa anamtumania pengine girlfriend yake ambao hawajaoana waje wajenge, alafu mwisho wa siku hawasaidiani. Unahisi kunafaa kufanyike nini?
Kwanza kitu ambacho nitakushauri wewe, either wewe kijana wa kike ama kijana wa kiume, ukisafiri angalia kwa nini unasafiri.
Yes. Yes.
Usisafiri tu kwa sababu rafiki yako alisafiri.
Naam.
Usisafiri kwa sababu watu wengine wamefanya. Yaani usifanye vitu kwa sababu watu wengine wamefanya.
Yes.
Jiulize, mimi kama leo naenda kule naenda kufanya nini?
Naam.
Na what's your progress?
Yes.
Unaenda kufanya nini?
Naam.
Ukijiuliza yale malengo utafanikiwa. Yaani wewe toka hapa, nitakushauri toka hapa, huo umejipanga, umejifungulia akaunti yako, afadhali pesa ikae kwa akaunti kuliko kupatia, kwa sababu saizi hakuna mtu mwenye anaaminika.
Naam.
Hata ndugu zako wenyewe wanaweza kugeuka, hata mzazi wako anaweza kugeuka.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wewe ukisafiri, tumia akili yako.
Naam.
Yeah. Mimi naweza kumshauri tu kijana anataka kusafiri atumie akili yake, kwa sababu hakuna wa kumwamini saizi, ni wewe mwenyewe.
Okay.
Yeah, it's you.
Kuwa nasi hapa siku ya leo, tuseme shukran na isiwe mwisho kwa wewe kukaa nasi hapa kuweza kusemezana kuhusu masuala haya ambayo yanawasibu ama wanapitia mabinti pamoja na vijana ambao wanasafiri katika mataifa nje.
Talanta Mwanza Media, news that matters, fun that entertains. Our audience is our priority.
Shukran sana. Mpenzi mtazamaji, kama unavyojionea, basi moja kwa moja hapa ni Prideinn, na tumekuwa tukizungumzia masaibu ambayo wamekuwa wakipitia mabinti ambao wanasafiri katika mataifa ya nje, tukizungumzia Uarabuni pamoja na mataifa mengine mengi, pamoja na vijana, tukiweza kuangalia changamoto nyingi ambazo wanapitia na subira 72 ameweza kujadili kuwa.
We prepare everything with legitimacy. We make you feel part of us. We bring to you political shows, sports updates, and business news. Stay tuned for trusted updates.